Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kujadiliwa huko kwenye mitandao ya kijamii, hasa Instagram. Carry Mastory ameibuka na ujumbe baada tu ya video hii ambayo inamuhusu Billnass pamoja na Nandy, ambayo inamuonyesha Billnass akimpa zawadi Nandy na mashabiki kuja kuandika maoni yao wakidai ya kwamba Nandy ni bingwa wa kujizawadia, kwa hiyo hata hiyo zawadi kajizawadia yeye mwenyewe, kitendo ambacho kimempelekea Carry Mastory kuja kuandika ujumbe huu hapa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hebu acha tutazame video hii hapa fuzeni, tuje tusome kila ambacho amekiandika Carry Mastory kupitia ukurasa wake huu.
Nanitania. Are you serious?
Rudisha kama sio serious. Rudisha ndugu yangu.
Haya. Man, are you serious?
Rudisha, tuna kazi nyingi sana za kufanya.
No!
Unashangilia nini? Hiyo sasa upoteze kama unapotezaje.
Wow. Tanzanite and diamond bangle. Mimi umejuaje nataka hii?
Toka lini ukataka hiyo? Toka lini ukataka hiyo?
Akia Mungu, niko nataka hii bracelet kweli. Thank you. Thank you. Asante. Baby, asante.
I love you.
I love you more. Now I'm ready to travel to Italy. Italy, Italy.
Ni kwa mara nyingine umeweza kuitazama video hiyo, lakini Carry Mastory yeye baada ya kuiposti video hiyo alikuja akasema kwamba nani kasema Nandy amejizawadia dola, akaweka emoji za kucheka. Ina maana hamsikii Billnass hapo anasema kama haamini azirudishe akaongeze simu Nengatronic, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono, kwamba nani amesema kwamba Nandy amejizawadia hiyo zawadi. Kwa hiyo hamsikii Billnass kwamba anadai ya kwamba kama haamini, yani Nandy kama haamini hiyo zawadi amepewa na Billnass, basi airudishe, eti akaongeze simu Nengatronic. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Carry Mastory baada tu ya mashabiki wengi kudauti na kudai ya kwamba Nandy ni bingwa wa kujizawadia. Nandy amekuwa akijizawadia zawadi na kudai ya kwamba kazawadiwa na mme wake. Mabingwa wa kujizawadia ambayo inasemekana wa kwanza ni Faima, akatajwa Nandy, ametajwa Hamisa Mobetto kwamba ni masaa ambao wanaongoza kwa kujizawadia na kudai ya kwamba wamezawadiwa, kitendo ambacho Carry Mastory amekuja na kukipinga na kudai hamsikii Billnass anachokizungumza baada ya kumpa hizo dolari mkewe Nandy, wakiendelea kusherekea miaka miwili ya ndoa yao. Nini maoni yako? Hebu dondosha maoni yako hapo kwenye uwanja wa komenti. Lakini baada ya ujumbe huu Nandy, sorry, baada ya ujumbe huu Billnass, sorry, baada ya ujumbe huu Carry Mastory kuweza kuandika, mashabiki na wao wameamua kuandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakidai ya kwamba oh, sijui Nandy atakuwa amejizawadia, lakini sio la. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake, sitaki kurudia kabisa. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba wanamuonea bure Billnass, wanamuona ni kapuku kama wao. Siku hizi wanaume wengi wana wivu kuliko wanawake, kwamba wanamuonea wivu sana Billnass, wanamuona ni kapuku. Siku hizi wanaume wengi wana wivu kuliko wanawake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba itoshe kusema kumstiri mme wako sio dhambi. Kama hana uwezo Unajinunulia zawadi unasema kakupa yeye. Itoshe kusema kumstiri mume wako sio dhambi. Kama hana uwezo unajinunulia zawadi wewe, alafu unasema kakununulia wewe. Hata kama Nandy hapo amenunuliwa, basi itoshe kusema ni jambo jema. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba baadaye hapo itamkosti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata kama ikimkosti wewe inakuhusu nini? Dili na familia yako, acha wivu mtoto wa kiume. Hata kama itamkosti wewe dili na familia yako, acha wivu mtoto wa kiume. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni kweli kabisa kajinunulia, alafu kwenye mtandao amenunuliwa na Nenga, kwamba ni kweli, ni kweli kabisa amejinunulia hiyo zawadi. Alafu ukija huku sasa kwenye mitandao ya kijamii unaambiwa kwamba eti amenunuliwa na Nenga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuache makasiriko sisi, hata kujizawadia wenyewe ni mtihani. Tuache makasiriko sisi, hata kujizawadia sisi wenyewe imeshakuwa ni mtihani. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki baada tu ya Kalimasoli kuweza kuandika ujumbe huu ambao tumetoka kunukuu hapo, akidai ya kwamba nani kasema Nandy amejizawadia mwenyewe, hamsikii Billnass maneno anayoyazungumza. Hebu tia maoni yako hapo chini.